Kuondoka, kwa sababu ukimwi ni yale madhara au maradhi yanapoingia katika mwili baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo. Haya yamekuwa yakiondoka haraka na kwa muda mfupi baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo kuupoteza ule mstari maana yake ni kuondoa taarifa kwa muhusika kama hajawahi kupata maambukizi yoyote yanayemtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Inawezekana ukachelewa, lakini inawezekana ukawahi. Ndipo utakapoona ukitembelea YouTube yetu Kuishi Bila VVU 1 na Kuishi Bila VVU 2, utaona vipimo tunavyopandisha, kwa sababu tuliamua kwa maksudi ni namna gani tunathibitisha tulichokifanya kuliko kusema tunachojua. Kusema unachojua ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili ambayo ni madhubuti zaidi ni kuthibitisha unachokisema kwenye jamii husika, kwa sababu watu wanataka kuondokana na kile kinachowasibu kwenye safari ya maisha. Sasa inategemea uelewa wa muhusika au uelewa wa mtu. Taaluma tulizokuwa nazo sio siri, zimeshindwa kuwa ni jawabu la kutatua changamoto zinazotukabili, kwa sababu mtu anapokwenda kwenye safari ya taaluma, lengo ni kutumia taaluma aliyoipata ili kumuondoa katika ujinga au kumuondoa katika hatua ya watu ambao hawakupata taaluma. Elimu ni elimu tu ya namna yoyote ile. Ukijua kutengeneza kikombe, ni namna gani kikombe kile utakifanya kijulikane na kiweze kuuzikana. Watu wengi wanakata tamaa kwa kudhani kuna nguvu zinawarudisha nyuma, lakini lazima uwe madhubuti. Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja hapa wa nyimbo za kiroho au za kiinjili kwa lugha nyingine, au gospel, si gospel, kitu kama hicho. Ananiambia, T.R.Msigwa, kuna changamoto nyingi sana. Si ningependa kuzitaja changamoto alionambia, lakini ninachotaka kukueleza au kukujulisha, maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Lazima upambane ili ufikie katika lengo. Leo Msigwa unamuona leo ni miaka 28 akiwa kwenye mapambano ya kuweza kufikia katika lengo analokusudia. Kwa hiyo usikate tamaa, wala usikatishwe tamaa, wala usihofu, wala usibabaike kwa sababu kuna mwingine anafanya kazi kama yako au kuna mwingine ameleta ufumbuzi kama yako. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Kwa hiyo lengo ni kuhamasisha, ndio nukta yangu ya pili, wale watu wanaopambana kwenye kila aina katika safari ya maisha yao wasirudi nyuma, wasikate tamaa, watumie kila njia iliyokuwa bora ili wafikie katika lengo. Kuna baadhi ya mataifa wana msemo, hatizami njia anaopita, anatazama amefika anapotaka kufika. Unaweza ukapita njia mbali sana ikakuchukua muda mrefu sana, lakini je, hiyo njia unaopita imekufikisha unapotaka kufika? Hilo ndo swali la kujiuliza na unatakiwa kupatia jawabu, na jawabu ni kutimiza ndoto yako au azma yako kwenye safari ya maisha yako. Hii ndo nukta yangu ya pili, kwa sababu naamini uelewa. Mfano mzuri darasani, mwalimu anafundisha watoto 40 au watoto 30. Katika watoto hao au katika watoto hao huenda mtoto mmoja akapata wa kwanza, mtoto mwingine akapata wa mwisho. Haimaanishi mwalimu husika au wa darasa husika alikuwa ana dhamira mbaya kwa watoto wengine. Ni upokeaji, uelewa wa mtoto husika umemfanya awe na njia mbili, aidha kupata nafasi ya kwanza, aidha kupata nafasi ya mwisho. Si kosa la mwalimu hata kidogo. Kwa hiyo wajibu wa mtoto au wajibu wa muhusika ni kupambana.